Shangu umeniambia hapa ni imamu, ni mwalimu. Ningetamani kujua kuhusiana na hii kazi yako kwa sababu ni kazi fulani ambazo ni kama za kujitolea zaidi. Nilitamani sana nijue wewe umeipateje hii kazi na ikawaje ukaamua ufanye hii kazi, kwa sababu najua ungefanya vitu vingine. Karibu sana.
Umekuja upande mzuri. Kazi yetu ya dini ni kazi ngumu sana,
Okay.
lakini sasa hivi ndo imezidi ule ugumu.
Okay.
Imezidi ugumu kwa sababu kwanza ya kujitolea sana, na ugumu umezidi hapa. Mfano Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amesema kuhusiana na dini, amesema hal adullukum ala tijara, ni kuelekezeni biashara. Yani Mungu anatuambia sisi, anamwambia Mtume Muhammad kutuambia sisi ni kuelekezeni biashara, biashara ambayo itakuokoeni na moto. Tunjikum min adhabin alim, itakuokoeni biashara hiyo na moto. Kwanza biashara yenyewe ili muifanye, tuminuna billah, mumwamini kwanza Mwenyezi Mungu. Mumwamini Mwenyezi Mungu. Lakini watujahiduna fi sabilillahi, lakini muipiganie hii dini ya Mungu biamwali. Hapo ndo ninapopataka kwenye biamwalikum, kwa mali zenu. Yani dini ili iende inataka watu watoe nini?
Mali zao.
Wa anfusikum, na nafsi zenu. Mungu kaanza mali, alijua ili dini iende lazima wapatikane watu wa namna mbili. Wapatikane watu watakaotoa nafsi zao ndo kusomesha, na wapatikane watu watakaoisimamia ile dini kwa mali ndo itakwenda. Sasa hivi imekuwa ngumu kwa sababu yule anayetoa mali huyo huyo afundishe, huyo huyo akachimbe misingi, huyo huyo akakorogezege arudi asomeshe. Inawezekana vipi?
Ngumu sana hiyo.
Ndio maana kazi ya dini imekuwa ngumu kwa wale wanaosomesha dini.
Okay.
Mimi nipo hapa nasomesha dini mwaka karibu wa 16.
Okay.
Mwaka karibu,
16.
na tuliseme ili jamii isikie. Umeona ili darasa langu?
Ndio.
Ili darasa lina watoto 100 na kitu.
Okay.
Ili darasa lina watoto na kitu.
100.
Watoto 100 na kitu, yawezekana ada mwisho wa mwezi wakaleta watoto 10.
Okay.
Wakaleta na hawaleti kwa pamoja, shilingi 5,000 wanaweza wakaleta watoto watatu.
Watoto 10.
Lakini sisi hatuachi kwa kuwa ndo dini ya Mungu.
Na mfukuze wale wengine wasioleta.
Na huwezi kufukuza kwa sababu hii ni dini ya Mungu. Si kwa watu hawaoni, wanaona, lakini watu wameingia ugumu nafsi zao katika dini ya Mungu. Hilo darasa la bondeni kama nilivyokuambia na darasa mbili. Hili ni Maarifatu Tarbia Islamia, kuna madrasa Tibabul Jana. Ile madrasa Tibabul Jana sasa hivi ina watoto kama 30. Basi afadhali huko kuliko huko.
Okay.
Lakini hatuachi kwa kuwa sisi ndo tumesomeshwa hivyo kiugumu ugumu.
Okay.
Na sisi hatuachi kwa kuwa hii ni dini ya Mungu, tupo nayo, ila imekuwa ngumu sana kazi ya kujitolea dini. Ngumu sana, lakini tupo nayo.
Tulikona katika clip moja ukiomba nauli, naombeni nauli, naomba nauli.
Na
Naenda Mlogazila, anasema shia natoka Kwembe tu kwenda Mlogazila naomba nauli, si wanakuwa na mahela sana kwa sababu watu wanajua kazi unayofanya wewe ni imamu wa msikiti, watu wanakutegemea, lazima kuna mahela mengi sana ambayo unayapata.
mimi niliomba nauli mpaka muda ule wa saa 11 pale mfukoni na shilingi 600. Na shilingi we mwandishi ulipotoka mpaka kufika hapa, si umepaona palivyo?
600. Parefu sana. Parefu. Nimetumia karibu 12,000. Ndio.
Sasa kwa muda ule una 600 unafikaje?
Okay.
Na mimi niko tofauti kidogo, mimi huwa napenda kusema kweli hata kama itauma, lakini nishasema.
Okay.
Ndivyo nilivyoumbwa. Yaani pahala pa kusema nina njaa namwambia mtu bwana mimi nina njaa. Hata hapa msikitini kwetu umeona msikiti huu?
Ndio.
Mimi nikisimama ndo shekhe wao hapa.
Okay.
Naambia Waislamu leo maimamu hatujala. Na kweli hatujala na wanatoa pesa.
Okay.
Haiwi nyingi hivyo lakini 6,000 7,000 tunapata alhamdulillah.
Okay.
Kwa hiyo niliwaambia Waislamu kwamba sasa huu ni muda nataka niende nyumbani, toeni nauli. Ndivyo ndo utaratibu. Ukisema kweli na Mungu katuambia sisi tuwe tuna tabia ya kusema kweli. Kiuhalisia Mashehe tunaishi, hasa mimi na nina vijana wangu, tunaishi vibaya kidogo. Sasa sisi tuliokuwa nje ya mji huku ndo kabisa shehe. Lakini tupo na tunasomesha dini na hali ndio hiyo uliyoiona, tupo na hatuachi.
Chaneli yangu ina Waislamu wengi sana na nitawaambia kabisa, hata mimi mwenyewe nawahamasisha Waislamu, jamani, mashehe wetu hawa, shehe ataweka namba mwishoni, ulicho nacho chochote wewe mpe, kwa sababu yeye anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu.
Naam, tupo tunafanya kweli kazi ya Allah, tunasomesha dini, tupo tunaishi kwa nguvu za Mungu. Na tuwaambie Waislamu, dini hii ni ya Allah. Na dini inataka wapatikane watu wenye kuipeleka mbele. Sisi imetufikia hii baada ya watu kuipigania dini ndio imetufikia sisi. Dini inatakiwa watu watoe nafsi zao, lakini kuna watu watoe mali zao.
Ugumu huu labda wa watu mioyo yao umetoka wapi sasa hivi? Labda kama tuseme, labda kama nyuma walikuwa wanajitolea watu wanajenga misikiti, watu watajitolea atajenga hiki. Kwa nini sasa hivi kumekuwa na hako kwa ugumu na kusema mpaka unaweza kusema mwalimu unapata kidogo, yani unapata mshikeli kidogo jinsi ya kuishi, wakati kuna watu ambao unawasomesha wengine ni mpaka watoto wao kabisa wapo ndani ya darasa lako.
Unanichimba, lakini inabidi niseme kilichoingia ubaya, she ile ni roho mbaya. Ile ni roho mbaya katika dini. Nikutolee mfano wa kawaida kabisa. Ukiona mzazi yoyote, na kwa kuwa hii ni media na wanaisikia vizuri, mzazi yoyote anayesomesha mtoto wake international school, yani mtoto anasomeshwa shule ya gharama, anapelekwa na gari, anarudishwa na gari, sawa? Mwisho wa mwezi, mwishoni mwa mwaka, huyo mzazi anatoa milioni mfano au 800,000. Mtoto shule ya gharama, saa 10 akija chuoni, saa 10 akija chuoni kuja kusoma, alafu hapa darasani ada shilingi 5,000 tumeweka, mzazi hana uwezo wa kutoa 5,000. Jibu wewe mwandishi, huyu hana hela au ana roho mbaya? Jibu wewe.
Hiyo ni labda hajaona, sijui, najua umuhimu wanauona na ndio maana wanawaambia watoto waje kusoma. Sasa sijajua shida inakuwa wapi.
Ndio roho mbaya. Aliwezaje kutoa milioni English school, akashindwaje kutoa 5,000 mwisho wa mwezi katika masala ya Mungu? Tena najua hii dini, mimi nina Mola wangu kaniamrisha kadha, watoto wasome, yeye atoi. Huyo hana hela, huyo ana asili ya nini? Ya roho mbaya. Ndio maana na hii dini unavyoiona namna ilivyo, asili yake watu kuwa na roho mbaya tu. Ni roho mbaya, haiwezekani uweze tuition nafundishwa mtoto shilingi 30,000. Kufundishwa mtoto wake amjue Mungu, asiwe mwizi, asiwe mzinifu, asivute bange, 5,000 kaone ghali. Sio roho mbaya hiyo? Ile ni roho mbaya mwandishi, wala sio na wasiwasi. Ile ni roho mbaya. Na wanawaambia watu hata misikitini huko kwamba ukiona unasomesha mtoto wako shule ya gharama, lakini dini huna mpango naye, wewe una asili ya roho mbaya. Ndio utaratibu.
Labda mmewadisappoint kidogo, labda wazazi wameona watoto wakisoma hawapati hayo matokeo wanayoyataka wao, labda hawawi na tabia hizo wanazozitegemea, labda ndio maana wanajitenga. Kwa sababu nikisema hivi naangalia Waislamu kiukweli, kwa mfano kwa jiji hili ndio watu ambao wana pesa, au kwa nchi ni watu ambao wana pesa sana. Tukisema matajiri wale wakubwa wakubwa, tunaona kwenye mambo ya mipira, mambo ya nini, Waislamu ndio wenye hayo matimu yenyewe makubwa makubwa. Labda mmewadisappoint, ndio maana hawaoni kwamba tunaweza tukafanya hivi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wanapata maadili. Hata kwa sababu kwa mfano kama mimi hapa naongea ni Mkristo, lakini najua umuhimu wa dini kwa sababu ya maadili, kujenga maadili. Ndio maana nasema hivi hawaoni huo umuhimu, labda hawaoni watoto wakipata maadili hayo.
Ndugu mwandishi, shaitani naye kaingilia kati hapo. Shaitani alipoambiwa na Mungu msujudie Adamu, sawa eh? Akakataa yule shaitani, yule ibilisi. Alipokataa akalaaniwa na Mwenyezi Mungu. Alipolaaniwa na Mungu, shaitani na yeye kwa kuwa kashalaaniwa aliomba mambo kwa Mungu apewe. Moja katika hayo mambo aliomba, alisema mimi nitakwenda kuwazuilia wale watu wanaokutamani we Mungu, wanaofuata ya Mungu, nitakwenda kuzuilia masala unaoyataka wewe Allah wewe, mimi nitaweka mkono. Kwa hiyo shaitani naye yupo na roho mbaya ipo.
Mfano mtu, natoa mfano wa kawaida, utakera watu, lakini ndo mifano, ndo ukweli ulivyo eh? Yaani mtu ana uwezo wa kulewa, yani kununua pombe, unafahamu zile chupa za pombe, ana uwezo wa kunywa zile chupa 8, 9, sawa eh? Lakini mtu huyu maji nusu lita hawezi kunywa,
Okay. Sawa sawa.
sawa eh?
Ndio.
Mfano mdogo tu nimekupa. Sasa ule unajua nini? Yule ni shaitani.
Okay.
Yaani ana uwezo wa kukufanyia jambo ukanywa we chupa 9 za pombe na wala uathiriki. Utalewa tu, utafanyaje? Maji nusu lita, na mwingine hata kikombe cha chai hawezi kunywa.
Hunywe.
Wakati maji ndo uhai, na Mungu kashasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai. Mimi jamani, maji ndo nimejalia yanakuwa hai kila kitu kupitia maji. Lakini mtu maji anywe, lakini pombe anakunywa chupa 8, 9, tena kila kukicha. Sasa yule ni shaitani. Mfano huo ndo ulete huku. Mtu ana uwezo wa kuhonga laki, lakini katika nyumba ya ibada anaweza kutoa shilingi 2000. Sio kuana yule shaitani na ile roho mbaya, kwa sababu ukiwa unatoa pesa shaitani anakuja kwambia usiwe mjinga. Unajua kuna 1, 2, 3, anakuletea yale mawazo sasa ya kidunia. Lile la Mungu naliacha. Kwa hiyo kuna shaitani na kuna roho mbaya. Sasa ili ujiepuke na shaitani, twarudi kule kule mwanzo. Watu wasome sana dini zao. Watu
Wasome dini.
shaitani hakuna mtu anayemchukia kama mtu anayetoa. Yaani ibada nyingi hizi shaitani hana habari nazo. Lakini kule kutoa, kwa sababu kutoa si unahuisha ile dini ya Mungu.
Ndio.
Kwa sababu ukitoa, mfano umepita umekuta nyumba ya ibada bati haina, we ukaweka bati, yes, watu si watafanya ibada?
Ndio.
Yes, sasa kachukia. Shaitani anakasirika sana akiona mtu anatoa kwa ajili ya Mungu, lakini akasiriki wewe unaswali kule kuswali, anaona huyu hili jambo la kawaida. Bana, kwa hiyo ndio hivyo, matajiri wengi wamepandikizwa na ushaitani, wengine wana roho mbaya tu. Mimi kuna mtu mmoja alinipa namba, simtaji, nilimuendea huko, kuna darasa tunajenga kubwa kama hili kubwa sana hili najenga, lipo kwenye nini wanaita hiyo
Renda.
darasa kubwa hilo. Darasa sasa hivi dogo, sasa tunajenga kubwa kweli kweli darasa, mpaka leo liko hivyo hivyo. Nilimuendea huyo bwana, alinambia chukua namba, nikachukua namba, akasema nipigie kesho. Huu mwaka wa pili, huu mwaka na ninamfahamu na ana pesa kweli kweli, namjua.
Wa pili.
Nikaona yule kama ana roho mbaya itakuwa ana shaitani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atutakabalie watu waipiganie dini yao, kwa sababu haya maisha yanapita.
Kweli.
Maisha yanapita haya. Ukitaka kujua wangapi tulikuwa nao wana pesa washaondoka, hawajazikwa hata na bati, wamezikwa na nguo nyeupe tu. Kwa hiyo huo ndo utaratibu.
Watu unaona kama wanawekeza zaidi kwenye maisha ya kidunia haya ambayo tunaishi leo kuliko labda kufikiria kuhusiana na ahera yao, kuhusiana na maisha baada ya kifo, labda wafikirie sana.
Mwenyezi Mungu sisi ameturuhusu dunia tutumie. Sisi tumeruhusiwa hii dunia tuwe na kila kitu, magorofa, marenji rover, manini, kila kitu kizuri tuwe nacho, ila wakati unafanya hakilio ukumbuke kuna maisha mengine ya akhera, na hayo ndo mazito zaidi. Kwa sababu haya maisha sisi tutakufa, tukifa tutaenda kuonana na Mungu. Mungu kuna swali atakuuliza, mimi nilikupa miaka 30, wewe ulitengeneza athari gani ya dini yangu ili nikulipe pepo? Ndo kuzito. Kila mtu duniani akifa ili swali anaenda kuulizwa, wewe bwana, mimi nilikupa miaka 45 yote ulilewa, ulitengeneza athari gani ya dini ili mimi nikakupe pepo? Ndio maana mashehe, maaskofu, wachungaji, maustadhi wanapiga kelele sala la akhera kwamba kuna maisha mengine baada. Kwa hiyo watu watengeneze akhera yao, magari tuwe nayo, wake wazuri, majumba, kila kitu, lakini tukumbuke kuna
Kuna kesho.
kwa sababu kesho kunategemea hapa leo. Huwezi kupata pepo, lazima uitumikie hapa duniani, ufanye ibada sana, utoe sana, utizame mayatima sana, ndio utapata akhera.
Okay.
Naam.
Sawa, kitu gani kikubwa ambacho unaona kinaharibu maadili ya jamii kwa sasa?
Kwa sababu mwanzo hapo ulitaja kidogo mziki huo ulikuwa watoto wadogo wanaimba. Kitu gani kingine unaona hivi vitu vinaharibu haribu, ikiwemo hiyo hiyo muziki? Unaona hasa katika shida ipi hasa ambavyo maadili yanashuka?
Kama shekhe sasa, Uislamu kuna vitu umekataza ambavyo hivyo ndo biashara za watu.
Ndio. Uislamu kuna vitu umekataza na hivyo vitu ni biashara za watu.
Na ndo muda mwingine vinaongeza mapato kwenye nchi.
Mpaka kwenye nchi, level ya nchi kabisa. Okay.
Lakini Uislamu umekataza.
Okay.
Sawa. Mmojawapo mziki.
Okay.
Sawa sawa.
Ndio.
Mmojawapo, lakini ndo biashara za watu.
Muziki. Okay.
Ushaelewa vizuri? Kwa sababu mtoto wa form 2 sasa hivi baada ya kutizama mimi niige kitu gani kizuri, kuna mwanamuziki anamuiga.
Ndio.
Ushaelewa vizuri?
Ndio.
Sasa huyo anayemuiga maadili ana. Na anasema mimi kuvaa, kula, kila kitu anamuiga huyo. Umeelewa vizuri hapo?
Hapo nakuelewa.
Kwa hiyo viko vingi siwezi kuvitaja hapa, lakini vingi vinavyoharibu maadili, vingi ni biashara za watu.
Ni ndio ugumu unapokuja mtihani.
Ndio shida inapokuja. Sasa sisi kama viongozi wa dini ni wajibu wetu kusema, ijapokuwa mtu yoyote huwa akiwa na tabia ya kusema kweli hafiki.
Okay.
Ushaelewa Wewe wanasema ukisema kweli, alisema mtu mmoja, ukitaka kufika safari nenda na wenzio.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ukisema kweli kuna kuwa na shida, na ndo dunia sasa hivi, hasa Tanzania. Tanzania ili mambo yaende, ongea uongo uongo, utapata watu, biashara itakwenda, itafanyeje, lakini ni uongo. Uongo ni haramu, lakini ndo unaofanya watu wanaishi na maendeleo kupitia ule uongo. Lakini Mungu kataka, na Mungu fundi sana. Mungu aliposema pendeni kusema kweli, kuna faida tatu zitapatikana. Mungu kasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, qulu qawlan sadida, pendeni kusema kauli za kweli. Pendeni kusema yuslihi lakum a'malakum, ukiwa mna tabia ya kusema kweli, mimi nakutengenezeni mambo.
Kauli za kweli.
Hata ya maisha kuwa magumu haya, kusema sema uongo.
Okay.
Hata kuna baadhi ya mambo nisiingie huko, huu wakati wa mambo ya uchaguzi ushayajua.
Ndio.
Unaona Mungu alivyokuwa anasema kweli. Yaani Mungu anasema ukipenda kusema kweli, mimi kuna mambo ninayotengeza sawa. Mimi na rafiki yangu mmoja yuko Ujerumani.
Ndio.
Ananiambia nchi ya Ujerumani, ana miaka kama 25 ipo kule.
Ndio.
Ananiambia nchi ya Ujerumani, moja katika mambo yanayofanya kuwa vizuri ni kusema ukweli. Yapo ya uongo anafanya, lakini ule ukweli wameuwekea unakuwa kama 75%.
Okay.
Nchi ya Irani, Ujerumani wanasema kweli sana.
Okay.
Irani, ili uwe mwana, uwe kiongozi, mtoto akizaliwa akifika miaka 7, sisi Waislamu tuna kitu tunaitwa lazima ahifadhi, aweka hifadhi kama juzu 5.
Okay.
Yaani nini kabla hajapelekwa, yani zile nasari school za Irani, umo kuna nasari school anafundishwa dini, nini, ukweli, nini, kila kitu anafundishwa mule. Kwa hiyo anakuwa ana dini, ana maadili, ana vyote. Kwa hiyo akiwekwa kwenye kitengo cha kuwa wewe waziri wa ulinzi, anakuwa mkweli. Ndio maana wale jamaa wa kweli sana, wewe watizame tu.
Okay.
Wakisema jambo fulani ni fulani, hawana kona. Ule msingi walianza nao chini.
Kwa nini kweli huwa inatuudhi sana? Kwa sababu mwanzo unaweza ukafikiria labda watu wanavyosema kweli kuhusiana na watu wengine, kusema kweli ni sahihi, lakini watu wakianza kusema ukweli kuhusiana na wewe, kweli kwa nini huwa inatuudhi sana?
Kwa nini unajua
Yeah.
Mungu aliposema pendeni kusema kweli, ukweli unauma. Ukweli?
Unauma.
Mungu aliposema mkipenda kusema kweli mimi nitakutengenezeni mambo, maana yake kusema kweli ibada. Kwa amri ya nani? Ya Mungu kusema kweli.
Ni ibada.
Kwa hiyo ibada si unapata thawabu?
Ndio.
Ibada si unamfurahisha Mungu?
Ndio.
Sasa Mungu akifurahi nyinyi atakosa kukufurahisheni nyinyi?
Tutafurahi.
Ndio maana Mungu kasema semeni ukweli, alafu wayaghfir lakum dhunubakum, alafu Mungu atakuondosheni madhambi. Unajua kwa nini? Alijua mwanadamu atafanya sana madhambi. Sasa hapo hujaswali, hujatoa sadaka, ni kule kusema ukweli tu. Kuna mambo matatu. Kwanza, anatengeneza mambo.
Okay.
Yaani biashara, ukiwa na tabia ya kusema ukweli, biashara yako watu wataifuata sana.
Ndio.
Sawa? Bwana huu mchele, huu bwana mchele bwana, huu bwana wa Mbeya lakini sio mzuri sana. Ukisema kweli mtu anachukua kwa kuwa umesema.
Kweli.
Lakini bwana huo mchele safi, utapika mpaka jua linazama. Kesho anakuja.
Hapana. Hapana.
Ndio maana tumeambiwa hata sisi viongozi, wachungaji wawe wa kweli, mashehe wawe wa kweli, wanasiasa wawe wa kweli. Watu ukisema kweli inakuwa wepesi mtu kukuamini.
Okay.
Alafu Mungu atakusameheni madhambi yenu. Watu tuna madhambi sana. Kwa hiyo tukiwa tuna tabia ya kusema kweli, Allah anaondosha yale madhambi.
Okay. Shehe wangu bana, mimi nakushukuru sana. Labda kama una ya kumalizia vile vile watajua watu hata namba yako.
Naam, ya kumalizia yapo ndugu mwandishi na wanaotutizama na watu wote kwa ujumla, tubadilikeni.
Okay.
Sasa hivi ni zama za ukweli.
Okay.
Ukitaka kufaulu, ukitaka kufaiti, tuwe wa kweli, tutafaulu. Kwenye ndoa tuwe wa kweli, kwenye biashara tuwe wa kweli. Na hakuna mwanadamu aliyokamilika. Nimalizie hapo, hakuna mwanadamu. Ukimkuta mtu kakosea usimzomee, kwa sababu alkamalu lillah, aliyokamilika Mungu tu. Mwanadamu ameitwa insanu, insanu maasumi al-insanu, hakuitwa mwanadamu ila mwenye kusahau sahau. Mwanadamu muda mwingine huwa anakosea, muda mwingine huwa anasahau. Anapokosea mtu usitumie kumng'onga, mwite bwana, hili sio zuri, tutafika. Mfano, ukitaka kumzomea mtu aliyokuzidi, japo kakosea, si atakudhalilisha?
Ndio.
Japo kakosea, lakini yani kuna kitu hapo nakisema utakuwa ushakifahamu Ushakifahamu Sasa hivi imeingia tabaka, kila mtu anakaa kwenye mitandao anatukana, anamtukana mtu alomzidi, anamtukana babake, anamtukana kiongozi, anamtukana mwanasiasa, anamtukana yule, naye ni mtu.
Sawa, nishaelewa. Ndio. Ndio.
Yaani Mungu alivyoumba ndio hivyo, huwezi kwenda sawa tu. Si kweli? Si kweli. Yaani ukiona mtu kakosea, usitumie njia ya kuita media kumtukana, utapata madhambi. Mungu kakataza matusi, kakataza kudhalilishana. Nikutolee hadithi ya mwisho, nitaje namba.
Ndio.
Tumefundishwa sisi jamii yote, Wakristo na Waislamu, tumeambiwa idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkuru uyuba nafsika. Ukitaka kutaja aibu ya mwenzio anza yako.
Okay.
Ukitaka kutaja aibu ya mwenzio, jamani, mimi msinione hivi, mimi mshenzi najinyea najikojolea, inawezekana?
Anza yako. Hapana.
Kama huwezi kutaja zako na za mwenzio usitaje.
Okay.
Kwa hiyo geuza upande wa pili vipi? Usitaje yale madhaifu.
Ya mwenzako.
Maana yake nini? Maana yake ukiwa una tabia ya kutaja madhaifu yako, na wewe yako watu wanayajua hawasemi. Kwa hiyo ukimwona kiongozi kakosea, usimtukane, tafuta njia mzuri, tena atakuona wewe una adabu kweli kweli. Tusipende kutaja maibu, huyu nani? Yeye ana Mungu akuumba hivyo. Mungu kakataza kumtajia mtu aibu yake. Wakati wenyewe mbona una yako, sisi tunayajua tuyasemi. Dini zote zimekataza kutaja aibu ya mwenzio, usimtu. Hata kama umeishi katika ndoa, mwenzio ana jambo baya, usiliseme katika halaiki za watu, madhambi makubwa kabisa. Moja katika madhambi anatuteketeza kutaja na aibu zetu, haitakiwi ile.
Okay.
Mwisho, ndugu mwandishi, karibu sana Kwembe.
Sawa.
Karibu na Mloganzila hapa Kwembe, karibu na Mloganzila tupo, tunafanya kazi ya dini miaka mingi. Wale watakaye kuwa karibu basi watutizame. Watutizame kwa usafiri, watutizame kwa vyakula. Sisi tupo huku nje kidogo. Mimi na vijana watano wanasomesha.
Okay.
Vijana wanasomesha.
Watano.
Ikifika hao muda mida, shekhe vipi? Unajua ile?
Ndio.
Kwa sababu mimi ndo nimekuwa kama amiri. Yaani twasaidiana, lakini ikifikia hatua bana hivyo. Kwa hiyo tunawanasihi ndugu zetu wa Tanzania watutizame kwa jicho la huruma. Sisi tuliokuwa nje ya mji huku tunapata shida kuliko twapenda kusomesha, lakini tuko nje.
Okay.
Kwa mawasiliano tutaje mawasiliano 0719 24 99 94.
Sawa.
Au namba ya Airtel ipo 0788 23 22 40.
Sawa.
Tunapatikana Kwembe hapa katika wilaya ya Ubungo.
Sawa. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.